Kampuni moja ya uwekezaji imetoa wito kuwa Neymar apewe kifungo cha miaka 5 jela kesi yake itakaposikilizwa wiki hii kwa makosa ya ulaghai na ufisadi yanayohusiana na uhamisho wake kwenda Barcelona kutoka klabu yake ya utotoni ya Santos mnamo mwaka 2013, ambapo nyota huyo wa Brazil amekanusha makosa yote hayo. Kwa mujibu wa mtandao wa habari za michezo wa Sky Sports, mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Neymar Jr aliiambia mahakama siku ya Jumanne kwamba hakushiriki katika mazungumzo juu ya uhamisho wake kwenda klabu ya ndoto zake ya Barcelona kutoka Santos mwaka 2013, lakini alikuwa ametia saini kile baba yake alichomwambia. Wazazi wa Neymar, rais wa zamani wa Barcelona Sandro Rosell na wawakilishi wa klabu ya Uhispania na timu ya Brazil pia wamefikishwa mahakamani baada ya malalamiko yaliyoletwa na kundi la wawekezaji la Brazil DIS kuhusu kiasi cha uhamisho wa mchezaji huyo. Pamoja na Neymar, washtakiwa wengine wanane wanakabiliwa na mashtaka ya ulaghai na rushwa katika uhamisho huo, wakiwemo wazazi wake, wawakilishi wa klabu hizo mbili, marais wa zamani wa Barca Josep Maria Bartomeu na Sandro Rosell na rais wa zamani wa Santos Odilio Rodriguez. Washtakiwa wote wamekana kufanya makosa. Kesi hiyo inatokana na madai yaliyotolewa na kampuni ya uwekezaji ya Brazil ya DIS ambayo ilimiliki asilimia 40 ya haki za Neymar alipokuwa Santos ya Brazil. Makosa yanayodaiwa ambayo Neymar Jr na familia yake wanatuhumiwa nayo pia hayaadhibiwi kisheria nchini Brazil. Kwa mujibu wa mtandao wa Sky Sports, Neymar na baba yake wanaweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 2 jela iwapo watapatikana na hatia, na pia wanaweza kukabiliwa na faini ya pauni milioni 8.7 sawa na euro milioni 10. Rosell anaweza kukabiliwa na kifungo cha miaka 5 jela na Barcelona ikalipa faini ya euro milioni 8.4. Waraka wa mahakama uliotolewa mwezi Julai unadai kuwa Barcelona walianza mazungumzo mwaka 2011 na mchezaji huyo na kumlipa euro milioni 40 ili kuhakikisha uhamisho wake wakati mkataba wake na Santos ulipomalizika mwaka 2014 na hivyo kuzuia klabu nyingine kumsajili. Hakuna hata mmoja wa washtakiwa ambao ni wawakilishi au wahusika wa zamani kwenye vilabu wametoa ushahidi wao. Rais wa Real Madrid Florentino Perez alionekana kama shahidi kupitia kiunga cha video. Aliiambia mahakama kuwa klabu yake ilitoa ofa ya euro milioni 45 mwaka 2011 na euro milioni 36 mwaka 2013 ili kumsajili Neymar, lakini mchezaji huyo alichagua kujiunga na Barcelona badala yake. Kampuni ya mawakili ya Baker McKenzie inayomtetea Neymar ambaye alijiunga na Paris Saint-Germain mwaka 2017 na familia yake imesema katika taarifa yake kwamba mahakama za Uhispania hazina mamlaka kwa sababu uhamisho huo ulihusisha raia wa Brazil nchini Brazil. Mawakili wa Neymar wanasema kuwa sheria za ushindani zinahusiana na bidhaa na huduma na hazitumiki kwenye soko la uhamisho. Jaribio hilo linakuja karibu mwezi mmoja kabla ya Kombe la Dunia kufunguliwa nchini Qatar na linatarajiwa kudumu hadi mwisho wa mwezi Oktoba.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.